Tanzania kuna washambuliaji wengi ila wafungaji wachache. Miongoni mwao Sowah ni miongoni mwa wafungaji.
Wafungaji. Okay.
Yes, washambuliaji wako wengi wengi, kila timu unasikia ina mshambuliaji au washambuliaji.
Sio mshambuliaji, ina safu ya ushambuliaji.
Sasa kwenye ligi yetu specifically ukiangalia kuna washambuliaji wengi, wafungaji wachache. Sowah anaingia kwenye kundi la wafungaji. Maana washambuliaji kila timu zina washambuliaji ila sio wote wana uwezo wa kufunga. Jonathan Sowah ni miongoni mwa washambuliaji ambao wana uwezo wa kufunga. Na ndio maana mimi nimemtemu yeye kama mfungaji. Unajua ukiangalia katika uhalisia, mimi ubora wa Jonathan Sowah siupimi kwa sababu anafunga pre-season. Yaani Jonathan Sowah wote hapa tumemwona ameingia kwenye ligi very late, kwenye dirisha dogo, lakini impact alokuja kuileta kwenye ligi wote tunakubaliana ilikuwa outstanding. Na mwangalia hata kwenye mechi za FA alivyoisaidia Singida kuingia fainali, unapata majibu kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri. Mimi kwangu naamini Jonathan Sowah kuna ubora ataenda kuongeza kwenye eneo la ushambuliaji la Simba, kwa sababu yeye tayari ni mchezaji anayequalify kuitwa mfungaji. Jonathan Sowah yeye hana mechi rasmi, hana mechi ya kirafiki. Yeye once amepata nafasi atafunga tu. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaniaminisha Jonathan Sowah ana uwezo wa kwenda kuiongezea ubora safu ya ushambuliaji ya Simba ni aina yake ya uchezaji. Unajua kuna washambuliaji wengine ambao sio wataalamu, yani sio mateknisha, ukimpa mpira alafu ana mita kama 20 25 mbele kulifesi goli la wapinzani inakuwa mtihani kidogo. Yeye anatamani mipira yote mdumbukizia luke vichwa agombania afunge papatu papatu. Jonathan Sowah ni aina wale wafungaji ambao unaweza toka mpa mita 25 ana beki mmoja au wawili, anachekecha hapo na anaenda anaweka. Sasa huyo ndio mchezaji ambaye Simba ilikuwa inamhitaji kwa muda mrefu. Aina ya mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kujulikana, anaisaidia timu wakati wa kushambulia, lakini end product yake ni kufunga.